Beautiful Saturday, siku ambayo imekuwa ni ya furaha kwa kila mtu kwa sababu wote tumefika Mlimani City kwenye official launch ya album ya Harmonize ambayo imejulikana kama Afro East, na of course ni ngoma kibao ziko mle ndani na amejitahidi kufanya ubunifu wa tofauti kwenye event yake ya leo na wageni kibao wameweza kufika. Sasa niko na mrembo mmoja anajulikana kama Posh Queen. Nataka nipige naye story kibao afu tujue Posh Queen ni nani? Unajua kuna watu hawajui Posh Queen anafanya issue gani mtaani, na of course Posh Queen ni mtu ambaye analeta impact sana kwenye jamii, japo kuna vitu vyake ambavyo havijui. Posh, mambo vipi?
Yes. Poa.
Uko fresh kabisa.
Niko poa, yeah.
Dress code ya leo nani kasimamia kwa sababu umependeza kinoma?
Well, the design nimekuja nayo mwenyewe lakini amenishonia Ali, yuko Sinza, yes.
Okay, Posh Queen ni nani? Labda watu wangependa kujua Posh Queen ni nani kwa sababu wanaweza kuwa wanamuona kwenye social medias and all that stuff, lakini hamjui Posh ni nani.
Mwanamke, mfanyabiashara, dada, mtoto, girlfriend wa mtu pia. So yeah, that's it.
Okay, umegusia swala la mfanyabiashara, mtoto, lakini pia girlfriend wa mtu. Nianzie kwenye mfanyabiashara. Posh Queen, unafanya biashara gani?
I own a like duka la nguo za kike ambayo for sasa hivi nime stop kwa sababu natafuta sehemu nyingine. Niko naandaa sehemu nyingine ambayo nitaifungua very soon, yeah.
Okay, una safari sana za nje, hukai sana Tanzania.
Yeah.
What's the secret behind?
Na mambo yangu tunafanya na mambo yangu nafanya nje.
Umegusia swala la mtoto. Posh Queen, kwa nini unasema wewe bado ni mtoto mtoto na elements za kitoto wewe?
Mtoto wa mama yangu, mtoto wa baba yangu.
And by age maybe?
Mdogo bado pia.
Mdogo bado pia.
Yeah.
Unaweza ukatugusia labda miaka
Ni kawaida tu yani. Sio mingi sana, sio midogo.
2 point ama 3 point?
Ah, bwana, 2 point something.
2 point some. Okay, Posh Queen, ulipopokea mwaliko wa kwanza kwamba lazima utakuwepo kwenye album launch ya Afro East ya Harmonize, kitu gani ambacho kilikujia kichwani kwa mara ya kwanza kabisa?
Yeah. I was happy. And I felt respected. So yeah.
Unadhani una mchango gani kwa Harmonize?
Well, sijajua lakini naona kama ni mtu ambaye ameniheshimu, so labda nitakuwa na mchango kwake.
Okay, Harmonize umeanza kumfuatilia najua kabla wakati akiwa WCB na sasa hivi tunaona yupo chini ya Konde Music Worldwide ambayo ni Konde Gang. Of course unaona vitu ambavyo anavifanya.
Yeah.
Unadhani future Harmonize baada ya kutoka WCB na sasa hivi yuko chini ya Konde Gang iko vipi kwa sasa?
It's still bright. It's still bright as it used to be. I feel like it's just bright as it was supposed to be. Kwa hakuna kilichobadilika.
Okay, umetoka kusikiliza ngoma, labda ni ngoma gani ambayo imekuvutia kwenye ile album ya Afro East?
Inaitwa Marry Me. Ameimba na JD. I love it. It's nice.
Kwenye ngoma zote.
Yeah. No, zote ni nzuri, lakini that's my favorite.
Okay, tuzungumzie kidogo kwenye swala la girlfriend wa mtu kwa sababu ni swala ambalo uligusia pia.
Yes, ni girlfriend wa mtu pia.
Girlfriend wa nani labda?
Si wa boyfriend wangu.
Boyfriend wako?
Yeah.
Nani anaitwa?
My boyfriend.
Boyfriend. Who is your boyfriend, Poshi?
Anaitwa my boyfriend.
Anaitwa?
My boyfriend, I have to go.
Anaitwa boyfriend.
Yeah.
Okay, see you next time, mama. All the best.
Asante. Bye.